Peace. We must cultivate inner peace. We are peaceful beings, viumbe vyenye utulivu na amani ambayo imejificha katika utulivu. Meditation itatusaidia sana kuweza kuturudisha kwenye hiyo alignment ya high frequency and vibration. Sisi ni vibration, we are vibrational beings. Kuna frequency ambazo tuko nazo. Muhimu kujitahidi kucultivate frequency za amani, upendo, ukarimu, furaha, nuru na baraka. And that is our survival. The other way around is our self-destruction, kwamba bila kuwa na amani, upendo, ukarimu, faraja na kadhalika, tutakuwa upande wa pili wa uoga, tamaha, vita, stress na anxiety, hasira nyingi. Ni upande upi ambao sisi kama viumbe tunaweza tukaenda kwa muda mrefu, na ni upande upi tunaweza tukaumia na tusiende sehemu? Ni upande wa pili, upande utakaotupeleka mbele. Tuishi, lazima tuishi kwa amani, lazima tuishi kwa faraja, kwa utulivu, kwa kupendana, kwa kuheshimiana, kwa kukarimiana. Lazima tuishi katika hiyo amani. Hapo ndipo akili zetu zitaufanya mwili wetu uishi kwa muda mrefu, uishi kwa muda mrefu bila maradhi, bila magonjwa, bila kuchoka sana, bila kuzeeka haraka. Lakini tukiishi kwenye upande wa pili wa tamaha nyingi, fujo nyingi, kiburi nyingi, dharau nyingi, urafi mwingi, hasira nyingi, akili yetu inachoka na hatimaye mwili wetu unachoka. Mwili unaugua, mwili unachoka, mwili unazeeka kwa sababu akili inaugua, akili inachoka, akili inazeeka kwa sababu tunaishi kwenye conflict. So muhimu sana we choose peace over conflict, life, love over hate, kindness over animosity. Lazima to embrace our spiritual part than our material part. The spiritual part is the part that is going to really make us live longer and happier and healthier. The conflict part is the part that is going to make us die faster with a lot of disease, with a lot of bitterment, with a lot of resentment. Choose peace every day. Choose love every day. Choose kindness every day. Choose silence through meditation every day. Peace.